Video zangu. Mimi jina langu ni Baraka Bitariho na huwa nafundisha ama natoa mawaidha kwa wajasiriamali. Nafundishaga marketing, entrepreneurship ama uchumi, ambavyo ni vitu ambavyo ni vitu ambavyo vielewe na kuvielewa sio kusoma kwa vitabu, bali kuvitumia kimaisha. Sasa unaweza kusoma kwa vitabu visikuletee chochote maishani. Na mimi huwa nasema kama kitu huwezi kukibadilisha kuwa kwenye hela, ina faida gani kwako? Lakini maana ni bora ukae kijijini ama ukae wapi, lima, fuga, na maisha. Nimeamua kufanya hii video kutokana na ukweli, upenzi wa vitu vinavyotoka Tanzania kwa vijana wetu. Movies, mziki, napenda sana. Na huwa niko nafundisha hasa ujasiriamali ama entrepreneurship kama inavyoitwa kwangu mimi, kwa lugha mtaani naitaga uchakalikaji. Lazima tuwe wachakalikaji, ubunifu. Tunakutana vijana wengi wanasema, oh, mbona Tanzania mjui Kiingereza? Mbona mnatengeneza vitu vizuri lakini mnashindwa hapa? Siri ya mafanikio, upungufu, your weaknesses, usitoe nje, iwe siri yako. Ona, utaendelea tu kwenye unachokifanya. Huwa mtu ambaye nilikuwa napenda zamani, hata sasa hivi bado nampenda, lakini naona kama ameanza ubisho ubisho kadhaa. Alikiba, muziki yake. Alikiba anapokaribishwa nje anapiga Kiswahili tu, sio kwamba hajui Kiingereza au labda huwa anapiga Kiswahili tu. Unapiga swala Kiswahili Kiingereza, basi atakujibu kutumia lugha yake, penda usipende. Muziki yake imeuzwa sana Kenya, kwa sababu Mkenya anachokipenda ni Kiswahili. Fikia kitu kimoja kwenye marketing wanasema, kama Mkenya angekuwa anataka kusikiza muziki ya Kiingereza, angeenda Ulaya, angenunua bidhaa kutoka Marekani na nini. Unaona? Baki na lugha ambayo unaweza kuiongea, ambayo wewe ni jogoo kwenye lugha, kwa sababu unapoanza kuchanganya sasa, hata makampuni ambayo angetaka kukupa madili ya kutangaza bidhaa zao hayakupi, kwa sababu wanajua huyu mtu hawezi hivi na hivi na hivi. Kaa na lugha yako unaiweza. Kama ni Kiingereza, umeamua kuongea Kiingereza, ongea Kiingereza. Mimi ni Mhangaza, ni mtu wa Kagera. Watu wanasema kitu kimoja, hakuna haja ya kuchukua kipande kimoja cha Kiingereza na kuchukua kipande kingine cha Kiswahili unganisha kwa sentence. Ongea kwenye Kiingereza nitakuelewa, ongea kwenye Kiswahili nitakuelewa, ongea kwenye Kiangaza nitakuelewa. Unaweza kusema Kiangaza ni lugha ya kijijini, kinaangalia kinatumika Burundi, kinatumika Rwanda, kinatumika sehemu za Uganda na Tanzania. No. Watu ambao unataka uuzie bidhaa zao ni wapi? No. Ni hao ambao pembeni yako. Kwa sababu tatizo kubwa sasa kwenye ziara zangu za kufundisha na nini, wanakutana na vijana wengi wananiambia, tena cha biashara. Ah, unauza nini? Ah, kweli sijajua, lakini hata niweze kuuza Ulaya, niweze kuuza Marekani. Wanaambia ndugu yangu, ni chini ya asilimia 10 ya Tanzania ambao tuende kwa Ulaya, ambao wamefika Ulaya. Tuna asilimia ndogo sana nje. Ni kwa nini usiuze katika jamii yako? Unaona, tengeneza kitu kidogo ambacho kinaweza kuuzika hata hapo. Ama kama una target, unataka uuze kitu chako Ulaya, basi tengeneza kifaa ambacho kinauzika Ulaya. Hapa Tanzania kichukuliwa vizuri vizuri, lakini wewe ni yako ni uze nje. Kwa hiyo tuangaliane wenyewe kwa wenyewe, kaka yako, dada yako, binamu, rafiki yao, hilo ndo soko hilo. Huyo ndo atakayenunua bidhaa zako. Kwenye swala la video na muziki, production naipenda sana, ni nzuri kweli, tumeendelea, tumepiga hatua, lakini bado tuna mwendo wa kwenda, hasa kwenye kuchanganya lugha. Unakuta mtu ana chomeka kajineno ka Kiingereza, saa ingine akatumia vizuri, lakini saa ingine akaonyesha ni mpumbavu. Sitotaja movies kwa sababu sitaki kumshusha mtu yoyote, lakini kuna kile ambacho nilikuwa disappointed sana ambacho kweli nisikitika. Waigizaji wazuri wanaonekana wako professional, lakini anakuambia nataka tu mtoto wangu Harvard, shule iliyoko UK. Ndugu yangu, Google, angalia hiyo Harvard University iko wapi? Unaona? Hiyo shule iko Marekani. Kwa hiyo mtoto, watu wengine hawapendi shule. Wewe mwanasanaa ndiyo kioo cha jamii. Unachokisema kama unaongea.
Pumba, basi na mtoto atachukua pumba, na hata kesho kesho kikua naye ataendeza pumba. Kwa jaribu kufanya research, na research ni ndogo. Kama hujui shule ya Harvard iko wapi, uliza watu. Kuna watu wengi hapa Tanzania ambao tumetoka nje, tumefanikiwa kuona ulimwengu, na kweli tunaweza kuambia hiyo shule iko sehemu fulani bila hata kuomba hela ama chochote. Kwa hiyo tatizo lingine, utumiaji wa Kiingereza, lugha za kigeni, ndugu yangu, kama huzijui acha nazo. Unaona, mimi sijali useme you are beautiful, naambia dada umependeza, unaona, dada mrembo. Unaona, tunajua mashairi, tunajua vitendawili, tunajua changanya changanya hivyo vitu. Wewe kama Mtanzania, silaha yako kubwa ni Kiingereza. Unaona, kama nishasema hapo awali, Alikiba alianza vizuri sana kwenye muziki. Unaona, alikuwa akiwa swali kwa Kiingereza kwenye lugha gani anajibu Kiswahili moja kwa moja, penda usipende chani, kwa sababu nahisi Alikiba ama mtu alifanya marketing anajua kwamba Wakenya wanapenda muziki yake kutokana na Kiswahili chake. Kiswahili chake ni kitamu, Kiswahili chake hawezi kukiongea kama Mtanzania, kwa hiyo wanataka Alikiba akiongea, ama sio? Kuna wanamuziki wengi ambao naweza kuwasema ambao kweli wameimba miziki kwa Tanzania ni ya kitoto, ni ya kipumbavu, kwani unataka kusikiliza? Akitoka nje ya Tanzania wao wanaonekana kama Mungu vile, wanapendwa vibaya na wametengeneza hela za maana za maana kwa kweli. Na inategemeana na ukweli elimu yako, yaani unapokosea kwenye movie unaona tusema nilikuwa natania tu, kwa nini wewe utanii bwana, kwenye kuigiza bwana ni profession ambayo inapendwa, ni wachache wanaoipata hiyo chance, na baadhi ya wengine wanaoipata hiyo chance ndio hiyo elimu tu ambayo wanajua. Hata kusikia mwalimu anapiga makelele darasani, hata kusikia, lakini kama kwa sababu kwenye runinga wanataka kusikiliza. Sasa kwa hiyo product unaitoa, zao unaolitoa, basi liwe zuri, basi hakikisha nawe umesoma, umefanya research yako, unaona. Kwa hiyo matumizi ya Kiingereza yanatuangusha, lakini kusema kweli production ni nzuri, production ni nzuri. Na kwa kipindi kingine kweli huwezi kukimbia maneno ya Kiingereza. Mimi mwenyewe hapa napoongea nimeshachomeka maneno ya Kiingereza hapa na hapa na pale, lakini najaribu kuchomeka kwa sababu nisiposema kitu fulani hutokielewa. Sema production, nisiposema production, sema zao lako ni nzuri, unaweza kusema kwani unaambia mimi niko shambani niko nalima? Unaona? Kwa hiyo ndio kuna kipindi unapenda, lakini kama unatoa movie ya kimapenzi, muziki wa kimapenzi, kwani uchomeke maneno ya Kiingereza? Unaona? Hasa kama mtu anayemuuzia, watu wengi wananiambiaga wao nachomeka maneno ya Kiingereza ili niweze kuuza nje. Sasa Mnigeria ambaye hajui Kiswahili chochote. Unaona? You're beautiful, sawa, you're beautiful, lakini asilimia 97 ya movie unayotengeneza ni Kiswahili. Kwa hiyo hata kaa pale aseme you're beautiful, you're beautiful, it makes no sense. Unaona? Haijalishi nini. Kweli wanajaribu kunini. Lakini Mkenya, Uganda, Burundi, Mkongo, Mzambia wanajua Kiswahili. Piga Kiswahili chako. Unaona? Bidhaa yako itapendwa na kweli hata waliokuwa nje watakukaribisha kwa sababu wanataka kile Kiswahili ambacho cha Kitanzania. Wanatuambiaga, na rafiki yangu Mtanzania anasemaga Kiswahili cha Kitanzania kimekauka, ni kitamu, unakisikiliza hata unataka ni cha mapenzi. Wanasema Kiswahili ni lugha ya mapenzi. Kwa jivunie hiyo, hiyo ndio fahari yako hiyo. Unaona? Kwa hiyo unavyochomeka chomeka tu maneno tu ya Kiingereza hapa na pale, sasa hivi ya kushusha. Na saa nyingine unapovitumia vibaya, nakwambia hata kama yule mtu alikuwa anakuona wewe ni mwigizaji wa maana, anakudharau kwa sababu hujui, unakuta hata anakuambia mtu mwenyewe hata la saba hajafika ama hata form 4 hajafika. Unaona? Kwa hiyo usije kuonyesha upungufu wako. Sijali elimu yako umeipata wapi, umefika wapi. Jaribu kupunguza maneno ya Kiingereza. Ama kama unataka Kiingereza, basi fanya movie yote kwa Kiingereza. Sitanunuliwa. Unaona? Hicho. Nashukuru sana. Naomba uzidi kufuatilia, subscribe hapa chini. Uzidi kufuatilia video zangu. Natoa ushauri, na kama nilivyosema hapo awali, una swali, una comment, una nini, liandike hapo chini. Ama andika hapo chini, weka email yako, nitajaribu kuku email na kujibu swali lako. Kama nilivyosema, huwa na Fursa kadhaa, nasafiri safiri, nawafundisha wajasiriamali vijana nini, ni jinsi gani tunaweza kutumia umaskini wetu kama advantage, kama zana ya kimaendeleo. Unaona, mikutano kijiweni, mimi kusema kweli naipenda, inasaidia vijana, lakini kama unaenda kila siku unashindwa kutunza mtoto wako ama nini, sijui kama inasaidia sana. Kwa hiyo una swala lolote kuhusu biashara, elimu, za uchumi, sheria, naweza nikakusaidia ama naweza kutafutia mtu ambaye anaweza kukusaidia. Nashukuru sana. Naitwa Baraka Bitariho, na comment, suggestion, niambie ni wapi nahitaji maongezo, improvements. Na ningependa niwe natoa bidhaa.